Watu saba walikamatwa jana jioni kwa madai ya kufanya biashara ya pombe haramu katika eneo la Kayole, kaunti ya Nairobi, baada ya operesheni ya siku nzima ikijumuisha maafisa wa mashirika mbalimbali yakiongozwa na kamanda wa kaunti ndogo ya Njiru Lucas Onganya. OCPD wa eneo hilo alichukua fursa hiyo kuwaonya wanaotengeneza na kuuza pombe haramu kutafuta biashara mbadala, kwani serikali haitasita kuwatafuta. Aidha, sita miongoni mwao wamefikishwa mahakamani leo kwa mashtaka kadhaa ya ulanguzi wa dawa za kulevya na wamepewa bondi ya milioni 1 na mdhamini wa kiwango sawa na hicho.
Most of these alcoholic brews are not genuine, in the sense that when you check even the packaging from just the physical look, you will see that they are not sealed in the right manner. At the same time, the sealings, the serial numbers, oh, most of them seem to resemble, showing that there is something wrong with them. At the same time, today in our operations, we've managed to arrest the person who brings and is said to be manufacturing this bad brew, and he will appear before court tomorrow to answer into the charges of having brought into market these illicit drinks.
Tusalie na swala la pombe.